Hivi utajuaje kama penzi ndani ya nyumba, mimi mume simpendi tena mke wangu, kuna nini ambacho nitakuwa nakifanya mpaka kitaonyesha kwamba kumebadilika mahali hapa, ama yule mke wangu kuna kitu atakuwa ananifanyia, kumebadilika mahali, sivyo tulivyochumbiana, sivyo tulivyooana.
Ni kweli vile umesema, hauwezi kuanza penzi vile lilikuwa likose kubadilika, manake kuna kuzaa, kuna kuangalia mafanikio yenyu ya maisha ya ndoa, lakini sio kusema eti kukiwa na mambo kama yale ya mipangilio unasahau kama kuna mapenzi. Kuna wamama wakibeba mimba hawataki kuona ume zao kabisa, si hawawapendi, wanawapenda, lakini kuna kisababu kile kinafanya awe hataki kumwona mume wake. Aya, kuna pahali pia wamama naye saa kunyonyesha wakubebibebi watoto wao, ikifika penzi pia upungua, likawa mzee amepunguziwa yale mahuba ya kuambiwa mpenzi karibu, mpenzi nini. Lakini kwa sababu ni mambo yako katika ndoa, nyinyi wenyewe mnataka muyajue na muendelee. Unaweza toa shauri, mwambie mke wangu nilikuwa nikiingia wanishikia koti, mke wangu nilikuwa nikiingia wanaambia moja kwa moja ingia bafu. Lakini kwa sababu pale kumeongezekea familia ingine, kuna watoto, haezi kimbilia koti akamwacha mtoto ende akashike gasi, ama amwachilie mtoto ende aguse kitu chochote cha moto cha kumdhuru mtoto. Kwa hivyo pale wewe ukiwa mke ambaye umeolewa, unataka ufahamu mapenzi yana mzigo wake wa kubeba, na sio huo mzigo ni kukaa chini kuangalia huu mzigo tutaufanyaje ili penzi lisivivie kabisa. Mtakuwa wenyewe mwajua, watoto wakishalala, kumbuka, mpenzi wangu uliingia, sikukusalimia wala sikukaribisha vile inahitajika, kwa sababu nilikuwa na shughuli za watoto. Saa ingine umeingia niko bafuni naosha watoto, saa ingine umeingia na kuandalia, saa ingine umeingia napanga vile utakwenda kazini kesho. Kwa hivyo pale penzi huwa limekosa wakati, sio limevivia, limekosa wakati. Na wengi husema limevivia kwa sababu wewe ukikaa leo mume wako aingie labda kazini kakutana na fadhili, mitambo si binadamu ikaleta patashika patashika. Akija mwenyewe kichwa cha muuma nchoka, wewe akiingia nakuja apumzike, afikirie wapi palikwenda makosa, wapi palikuwa, oh mama usharuka, oh lipitia kwingine. Naona siku hizi penzi linakwisha. Mapenzi ni kujuana. Mapenzi ni kujuana, kama vile mtoto wako ukimlea, hata madaktari ushangaa, wewe ukimpeleka tayari hospitali utamwambia daktari, huu mtoto nahisi ana tonsils, na bado wewe si daktari, kwa sababu umekaa naye mpaka uko ukimwelewa. Akiwa na furaha wajua hamna pale panapomuuma, akiwa na unyonge utamtafuta ni wapi huu mtoto leo mbona hana furaha. Kwa hivyo penzi ni kitu cha kutafutana na kuelezana na kukaa chini, kulipamba lisiwe la kuzimia wala lisiwe la kupotea, wala lisiwe tukiingia ndani ya nyumba kila saa, oh mbona leo kunchumu, oh leo mbona kunibebea zawadi. Kuna wakati ya zawadi. Saa ingine jambo hutokea kighafla, mume akapitapita pahali akaona engeze stoki ya chakula, kwa sababu labda yeye kaambiwa kazini mshahara utachelewa. Pale ukiingia ndani ya nyumba, mama badala ya kuulize kwani leo msahau kuniletea zawadi, ndiye akufafanulie ile, oh leo kuniletea zawadi na pia unkuja unchelewa, kwa hivyo umepeleka kule, we upeleka. Hivyo ndio twaua penzi sisi wenyewe kina mama na kina baba pia. Ukitoka kazini japo unaudhika, saa ingine unakaa unamwai mama, ambie leo siku yangu kazini haikuwa nzuri. Pale atakuuliza kulitokea nini, sababu ilikuwa ni pole mume wangu, maisha huwa hivyo. Kwa hivyo utajua leo mume wangu hajaingia kwa furaha kwa sababu kuna hili na lile.